Hapa tumetia saini kwenye makubaliano kati ya Mkuki na Nyota, sisi ni mchapishaji, na Kituo, ili tuanze kazi ya kukusanya na kuchakata taarifa kuhusu ukombozi wa Afrika ulisimamiwa na viongozi wetu Mwalimu Nyerere pamoja na wenzake ili kuleta uhuru kwenye nchi za Afrika, haswa za Afrika Kusini. Tumepata ukombozi wa kisiasa, lakini bado kuna ukombozi mwingine ujayo. Kwa hiyo huu ukombozi tunazungumza ukombozi wa kisiasa utasimamiwa na Mwalimu Nyerere na wenzake, lakini bado tuna vita ya ukombozi wa kiuchumi na zaidi tuna vita ya ukombozi wa kifikira. Sisi tuko tayari, tunaendana na teknolojia. Kwa mfano sasa hivi kuna vitabu vya sauti na kuna vitabu unaweza kusoma kwa kompyuta mpakato, tunaziita PDF. Kuna aina mbalimbali ya vitabu. Kuna vijana hasa wa primary na chekechea na wapi wanaweza wakataka zile zinaitwa animated kwa Kiingereza, zinakuwa na katuni na nini. Kwa hiyo njia ziko nyingi, na sisi tutatumia njia zinatakiwa kwa muda wowote. Tumetoka kwenye vitabu, lakini vitabu vitaendelea kwa sababu kuna rika wanapenda vitabu, lakini kitabu sio makaratasi tu. Kama nimesema, inaweza kuwa kidijitali, kitabu cha sauti, kitabu cha PDF kwa Kiingereza. Kwa hiyo sisi tutatumia njia zote ili tufikie marika yote, kuanzia wale wa umri labda kuanzia 50 na huko mbele wanapenda vitabu zaidi, kupitisha karatasi hii, kuzungusha hivi, wanasoma, wanachora pale. Lakini kuna wengine wa kisasa sasa hivi wana majukumu mengi, labda anaendesha gari lakini anataka asome au asikilize kitabu. Kwa hiyo huyo atapata kwa mfumo wa kitabu sauti. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuenda na mambo ya kisasa. Lakini taarifa ni zile zile, hazijapitiwa na wakati, lakini njia ya kuzifikisha ndio tunaweza tukaboresha. Kwa hiyo tumekubaliana hapa kwa ujumla, lakini tutaanza mkataba mmoja mmoja wa kutekeleza, kuandaa hizo taarifa. Zinaweza zikawa tukichapisha vitabu au tukafanya documentary au tukafanya filamu au tukatumia njia zozote zijazo za kisasa za kidijitali kusambaza hizi taarifa ili raia wa Tanzania, Afrika na dunia nzima ziwafikie.